Tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona tunaharibika, kuharibikiwa mambo yetu, tunafanya machafu, dhulma zimeenea, zinaa zimeenea, riba zimeenea, huwa tuko mbali na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, machafu kama haya na zaidi yalikuwa yameenea mji wa Makka, lakini alipotumilizwa na mwenyewe aliyomtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutumiliza baada machafu na dhulma na mengi ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Alkaaba almusharrafa juu yake walikuwa wameweka masanamu 360, kila moja, kila kabila, kila watu akiwa na Mungu wao. Baada muda mchache Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rahma na nuru alizotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul jaa alhaqu, imekuja haq, imekuja nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Ni neema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza watu waliokuwa wako kwenye giza wakawa wamepata nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamepata nuru ya Qur'ani. Ndio leo unaenda mji wa Makka utaona kila mahali kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe amesema hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu waardah, ya ayuha nnas, akatumia neno ya ayuha nnas. Na wanazuoni anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuzungumza na waumini peke yake anasema ya ayyuhalladhina amanu, akitaka kuzungumza na makafiri ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Wewe Muislamu hakuhusu, yazungumza na makafiri. Lakini akisema ya ayuhan nas ni Muislamu, kafiri ni yoyote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa kila mtu. Sasa yeye mwenyewe asema, enyi watu, innama ana rahmatun muhda, mimi ni hadia, ni zawadi, ni rahma, nimeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kumfuata, waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtumi wake, hakika huyo amefaulu hapa duniani na akhera.